Mzize atakuwa ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza ghali kusajiliwa kutoka ligi ya Tanzania, akasema kwa sababu ukichukua washambuliaji wa Azam, chukua washambuliaji wa Simba, chukua washambuliaji wa Yanga, hayupo anaye press kuliko Mzize, hayupo England. Lakini hawa wote watakuwa hawajafika hela ambayo dili litafika. Tutakuwa ni Yanga tusiwapongeze kwenye hilo, wametheti hiyo thamani ambao miaka mitano, kwanza mitano mingi, mitatu tu ulikuwa ukimwambia mtu mchezaji wa Tanzania anauzwa hela hii, watu wote wanacheka.
Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa Kajenjere TV, kabisa tunazungumza yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini pembeni yangu mkono wa kushoto niko na Abisai Steven, mmoja kati ya wachambuzi bora sana wa masuala ya kimichezo. Tuko naye hapa tunazungumza issue zima ya Clement Walid Mzize, mmoja kati ya wachezaji wa ambao wanazungumza sana wakati huu, na kubwa ni kuhusiana na sakata lake la kutoka Young Africans kwa dau ambazo zimekuwa zikija mezani. Watu wengi wamekuwa wakizungumza, lakini tuko na Steven hapa ataeleza kwa ukubwa wake kipi ambacho anakiona kwake na ubora ambao yuko nao na kitu gani ambacho pengine atawaofa Young Africans ambao wamekuwa wakimzungumzia vyema ama wakitamani kumpa thamani ya ile ambayo inastahiki. Tuko na Steven ataeleza kwa upana wake kile ambacho kilivyo. Steven kaka, wema?
Niambie, tuko Tuko vizuri.
Naona umepoa mzee wangu. Au kipupwe?
Tunajua tena. Amna kawaida.
Kawaida. Sawa, twende moja kwa moja kwenye ishu ya Clement Mzize. Ni story ambayo kiukweli imekuwa ikizungumzwa sana na kila mtu amekuwa ana yake ambayo anakuwa anayazungumza, lakini wewe ni moja kati ya watu ambao una uwanda mpana ama zile fikra kubwa za kimpira na kuona namna gani ambavyo pengine Mzize anaweza akanufaika kwa kile ambacho kinazungumzwa. Twende kuangalia dau ambalo limewekwa mezani na kile ambacho anakizungumza Young Africans. Kwako wewe unakubaliana na miongoni mwa watu ambao wanatamani Mzize abaki Young Africans ama aondoke kwenda kutafuta changamoto nyingine?
Mimi jibu langu ni ile ambalo Mzize atachagua. Ndio jibu langu mimi. Kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo anacheza. Kwa hiyo akisema anatamani kwenda nje ya nchi kupata changamoto nyingine kwenye club fulani kwa hoja ya maslahi, kwa sababu mpira watu wanatafuta hela, lakini kwa hoja kwamba akiamini anaenda kukua kiuchezaji, kujiongezea maarifa, lakini kupata mataji, mimi namsupport. Lakini akisema hizi kelele nyingi, ngoja nibaki Yanga, mimi pia namsupport vile vile, kwa sababu hakuna club nyingine, ni Yanga iliyomtambulisha Mzize kwenye level hii. Kwa hiyo there is no way kwamba ikitokea amebaki Yanga itakuwa ni unyonge, kwa sababu Yanga ndio amemweka kwenye level hii na wala sio club nyingine. Kwa hiyo mimi nitaunga mkono kile ambacho mchezaji yeye ataamua. Umeelewa? Kwa sababu kwa mfano Mzize alivyokuwa Yanga mpaka mkataba wake unamalizika alikuwa analipwa milioni 2. Baadaye msimu huu uliomalizika huu pre-season yake kule Afrika Kusini alisaini kandarasi ya miaka 3. Sasa analipwa milioni 15. Mshahara wake umezidi mara 7. Umeelewa? Sasa kama yeye tena ataona kuna offer ya Esperance de Tunis ina mshahara dola 35,000 kwa fedha ya Kitanzania milioni 86 point. Ataona hii ndio naitaka. Lakini inakuja kwenye klabu ambayo inashindana namba 3 kwenye viwango vya ubora CAF. Alafu ataona niko ligi ya Tunisia miongoni wa ligi nne bora Afrika. Alafu anaona Esperance mabingwa mara 4 tena wanamweza Al Ahly wanachukua hadi makombe ya Tunisia kule na CAF Champions League, na msimu uliomalizika ameshindana kombe la dunia ngazi ya club. Kama ataona hivi nafaa kwenda Esperance, mimi ni nani niseme abaki Yanga? Lakini kama ataona hivi havina uhitaji, Yanga labda atasema tunakulipa mshahara niongeza, baki hapa, endelea kupambana, kombe litakuja hapa, na Mzize atakubali. Mimi ni nani tena nianze kusema hamna, unajua mwisho wa siku anacheza, najua mpira tunauongelea kwa sababu wale ni wachezaji. Lakini hata mimi na ndoto zangu ambazo zikija kwa muda fulani nikiona maslahi mazuri na nakuwa kikazi, naweza nikaenda. Ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nataka watu wasilichukulie swala la Mzize kama swala la ushabiki, waangalie future ya mchezaji. Mchezaji yeye ndo anacheza na maumivu, yeye ndo anajua anakutana nini viwanjani, anajua Alipotoka, anajua kitu gani kitamfaa. Uzuri ana wasimamizi na klabu ya Yanga imempa daraja zuri na ina watu wazuri wa kumuongoza. Mimi nadhani kuna muda tuheshimu ile faragha ya mchezaji kwenye maamuzi yake. Tusimpigie miruzi mingi mpaka tukamchanganya. Umeelewa? Kwa swala la Mzize mimi naliona kwa namna hiyo.
Thamani ambayo Young Africans wamempa Mzize mpaka sasa, kuna namna ambavyo wanasema ni bora kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine kuweza kuyakimbilia mafanikio. Ni kitu ambacho unakiona kwa Mzize kwamba akienda kule kuna namna ameyakimbilia zaidi mafanikio ambayo tunayajua yako kwenye mpira wa miguu.
Hii ni tathmini ya kutokana na klabu ambayo inahusishwa naye kwamba ni Esperance de Tunis ni kubwa sana kuliko Yanga kimafanikio, sio? Kwenye klabu bingwa Afrika mchukua mara 4, Yanga haina hilo kombe. Imecheza ya finali juzi kati hapa imepoteza, nusu finali imetoka na Mamelodi. Ni hatua ambazo Yanga hajafika klabu bingwa Afrika. Haya ni mafanikio. Swali linabaki, Mzize akienda Esperance itaendelea kufanikiwa? Sio, umeelewa? Iko sasa hatujui, ni kitu cha mbele. Kwa hiyo kumbe anaweza akaenda akapata hela nyingi, akacheza klabu kubwa, afu Yanga huko ikapata kombe. Akawa amebishana nao. Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuongea nikafunga maneno kwamba akienda Esperance uhakika atafanikiwa. It's a football. Au what if akienda tumuombei akapata injuries akashindwa. Au akaenda Tunisia akakuta maisha ya Tunisia hayawezi, akataka kurudi.
Wapo wachezaji ambao wanashindwa kufanya
What if? Of course, kwa sababu ya mazingira ya nje. Umeona? What if? Nilipata story ya kiungo mkata umeme wa JKT Tanzania Edward, Maka Edward. Kuna kipindi alienda Latvia. Hakukaa, sidhani kama alikaa hata mwezi sijui. Nilisikia leo kule kwa baridi sana na nini, upweke na nini, nasikia hakuweza.
sambamba na Shaibu Ninja pia.
Akarejea. The same. Kwa hiyo kumbe kuna swala la ofa, kuna swala la mizigo, pesa, makombe tunayajadili, lakini kuna kitu kingine huko cha kimazingira. Iko ndio, ila nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja kuhusu Mzize. Mzize ni mchezaji. Mzize ni mchezaji kabisa. Umeelewa? Mzize angekuwa anakuja kucheza na timu za Tanzania kwenye hii michuano ya CAF Champions League au Confederation, aidha na Simba au na Yanga, afu kavaa jezi ya Primeiro de Agosto, kavaa jezi ya Petro Luanda, Orlando Pirates, kavaa jezi ya Nkana Red Devils, kavaa jezi labda Al Ahly, labda mbali sana, tuseme kavaa jezi ya timu Real Bamako ya Mali, alafu ndo anacheza vile. I want to believe Tanzania mitandao ingepasuka. Umemwona yule striker wa timu fulani? Kipindi cha kwanza kaanza kama striker, ana speed, ana press, anaficha mali, anafunga na unajua zile.
Kipindi cha pili kaingia winga.
Anakokota na miguu yote, afu kipindi cha pili kamisho left, yule mchezaji Simba na Yanga mnunueni yule. Hivyo ndivyo ambavyo watu wangesema. Kwa sababu ukichukua washambuliaji wa Azam, chukua washambuliaji wa Simba, chukua washambuliaji wa Yanga, hayupo anaye press kuliko Mzize. Hayupo. Hayupo ambaye ana nguvu kuliko Mzize. Hayupo ambaye anaweza kucheza winga zote zile akawa na hatari zaidi kama Mzize. Umeelewa? Hayupo ambaye anakupa uwiano mzuri wa kufunga kwa current form alafu anasaidia na timu kukaba mpira kama Mzize. Yaani sio Azam, sio Yanga hata wale wasajili, wala sio Simba hao waliokuwepo, ni Mzize mzee. Kwa Mzize ni mchezaji kabisa. Ndio maana narudi kukwambia angekuja hapa na jezi hizo timu, mitandao ingepasuka. Wewe amemwona yule striker? Simba na Yanga mko wapi? TNL. Ila leo Mzize tumemuona boda boda Iringa Tanga, tumemuona akiwa anakosa magoli nyuma ya Mayele akiwa bado hajazoea. Tumeanza kumuona sasa amezoea ikiwa Tanzania. Unajua Tanzania tukishazoeana heshima inapungua na ile thamani hatuioni. Kwa hiyo tunamuona Mzize Mzize tu, Mzize tu. Wanachotaka klabu kubwa kwa Mzize sio mapungufu ambayo sisi tunayaona. I mean sio mazuri ambayo sisi tunayaona. Wanachotaka klabu kubwa kwa Mzize kumuongezea yale mapungufu alionayo, wayatoe waweke uimara. Wanajua ana press kuliko mchezaji yote striker hapa Tanzania. Ana nguvu kuliko ma striker wote hapa. Anapora mpira sana kuliko hao wengine. Then anafunga kwa uwiano huo huo, afu tena na afu wanaomtaka Mzize nje ya Yanga ni wanataka kumuongezea vitu ambavyo hana ili awe complete striker. Wanataka kumfanya Mzize awe bomu hivi.
Mchezaji ambaye utamani kukutana naye kwa sababu wameshaona walivyoviona, wamejua anavyo. Kwa wanaona kuna vitu ana miss, akimuongezea hivyo tu Mzize anakuwa top player, top top. Wamemuona Yanga Mzize ana press sana, pora sana mipira. Wamemuona Yanga Mzize anaweza kutokea left au right na still akawa threat sana. Tena akitokea pembeni anakuwa na uwezo mzuri wa kufunga kwa sababu anaziona movement, ana attack the blind side of defense, ana score akiwa composed. Akosi sana magoli akitokea wide. Akiwa striker na zile purukushani, kuna muda mchache wa kureact. Sometimes mabeki wanamkuta, anakosa utulivu, anakosa chance, sio? Lakini sio akitokea wide, he is very good. Wameona akiwa Yanga, wameona anafunga vichwa akiwa Yanga. Kwa hiyo wamemuona anajua kukokota na kubeba mpira kwa mita kadhaa, kuondoka na mlinzi, kucheza kwenye maeneo membamba. Wanamuona anajua kuhandle ball. Sasa wanamuona Mzize kwenye final touch. Wanataka kumuongezea ili Mzize awe bonge la striker. Kwa hiyo hawa wanaomtaka wameona hiyo potential. Ni kama Ulaya unaweza kusikia mashabiki wa Manchester United wanasema Alejandro Garnacho auzwe bwana. Mchoyo dogo, toi toi pass. Sasa Chelsea wameona ile speed, wameona uwezo wa kubeat watu 1v1, wameona the way anavyo cave goals. Kocha akaona mimi na uwezo wa kumbadilisha huu choyo aache, atakuwa top player. Kwa wachezaji wanasajiliwa pia kwa sababu hiyo. Na unaweza kashangaa Bayern bonge la timu ile anamtaka Carlson Hodoi kipindi kile alivyokuwa Chelsea. Ila watu wa Chelsea kuwauliza wanakuambia dogo akaende aende benchi bwana. Anakimbiza anatoa watu vizuri, akifika hapa anashindwa kumalizia. Bayern wameona tuna uwezo wa kumfanya amalizie. Sasa kama mtu anatoka huko na watu watatu kwa speed, anafika kwenye box, atamalizia akiwa Bayern. Maana Bayern wana superstar. Kwa hiyo Esperance na Zamalek, kumbuka ni timu kubwa Afrika bro, kubwa kabisa. Wameona iko kwa Mzize. Wameona iko? Kwa hiyo Yanga na wenyewe lazima washtuke. Yaani hawa tuna malengo nao sawa na wanafanikiwa, lakini ujanja wao wote wanakuja kwetu kutuchukulia mchezaji, basi mchezaji ana kitu. Sio umeelewa? Kwa basi hata akitoka lazima kwa thamani inayofaa. Sio umeelewa? Yanga wana haki ya kupanga bei ya Mzize. Haki ya Mzize kujiamulia kwenda iliisha wakati amesaini mkataba na Yanga, kwa sababu Yanga walimsaini sio kumuuza, kumtumia. Ila kwa sababu ofa zinaingia Yanga hawakatai, waliwaambia Zamalek nani, waliwaambia Al Masry dola milioni 1 ndo tunamwachia. Wale walishia 700,000 wakaondoka, sio dirisha likafungwa, hawakurudi. Kwa hiyo hii Esperance niliongea na chanzo changu kwenye klabu ya Yanga,
Kachero hizo.
Kachero na Kupa amesema ile dola milioni 1 ni bei tuliowapa Al Masry, sio Esperance. Ofa yao imekuja milioni 1, kwa nini waanze milioni 1? Kwa hiyo sisi tutawatajia bei. Na msimamo wa Yanga kwa Mzize ni kwamba wanataka chani ishe, then kama kuna ofa kwa muda huo ndo waiangalie. Hawataki kumdisturb mchezaji. Kama madirisha ya timu wanazomtaka Mzize kwa sasa atakuwa amefungwa, chanzo cha kuaminika kabisa kimeniambia hawapo kwa ajili ya kuendeshwa na madirisha ya timu nyingine za nje. Wao lengo lao ni Mzize kuwasaidia Yanga.
Maana hiyo sio shauku yao kumuuza Mzize.
Sio. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tusubiri kama wataweza kushikilia bomba au wakiwajibu Esperance kwamba hiyo moja haitoshi, ongezeni 2.2, 3, 4, kama Esperance nao wataweza, kwa sababu nanyewe wanakimbizana na muda. Sio, umeelewa? Kama wataweza well and good, ni kwa sababu ya Yanga. Kitu ambacho siwezi kuongea zaidi ni kwamba Yanga ndo ana decision. Ofa ikija, wanaona hela hii inatosha, wanaiambia ile timu, sisi tumekubali hela hii, nyie ongeeni na Mzize, makubaliano binafsi. Kwanza ikubali kwenda kwenye timu yenu kwa hiari, afu pili akubali maslahi mtakayompa, alafu mkirudi nyie na mchezaji na majibu, sisi tutafanya transfer. Sio, umeelewa? Hiko kipo ndani ya uwezo wa Yanga, hakuna mtu yote anaweza kukitoa au kuwashinikiza.
Yanga amekuwa akifaidika sana na ma striker. Unazungumza alivyokuja Mayele Fiston, kuna namna ubora wa kile ambacho kinaonekana kwenye namba 9. Mzize anakuja anaonesha. Pengine Young Africans wanafikiri ama wanawaza pengine akitoka huyu kuna namna ata struggle kwa wale ambao wachezaji wako nao.
Kama Yanga wameweza kumleta Mayele amefanya vizuri, na Mayele alivyotoka wali replace wachezaji wengine ambao iliwapa timu magoli ikiwemo Aziz Ki kuwa top scorer. Yanga wana hofu. Kama Yanga waliweza kumtengeneza tena Aziz Ki na akauzwa Wydad, Yanga wana hofu ya kumreplace mchezaji yote. Na leo hata kama Yanga wanajua kuna ofa ya Mzize, sidhani kama wana hofu ya kumpata mshambuliaji mwingine. Sijui umeelewa? Yes, kwa sababu wapo wachezaji ambao wanaweza kujaribu kufanya kitu dirisha hili kuona wanawasaidiaje Yanga, then na wao wanajua watatafuta mshambuliaji.
Kama Yanga wangekuwa wamesajili mchezaji mmoja zamani afu wameshindwa kureplace, ningesema wanaogopa. Lakini kumbe baadhi ya wachezaji wametoka, wameweza kuwa replace tena kwa quality fulani nzuri na timu yao imeendelea kufanya vizuri. Si umeelewa? Yanga walimpoteza Fiston, aliwafikisha finali. Ilikuwa si mara ya kwanza, lakini makundi walikuwa hawajaingia kwa miaka 25. Si ndio hivyo? Wameingia bila Fiston. Si ndio hivyo? Kuna time walifika robo na Mamelodi Sundowns. Hawakuwa na Fiston, si ndio hivyo? Yes, kwa hiyo hivyo ndivyo mpira ulivyo. Hivyo ndivyo mpira ulivyo.
Pengine kuna namna ambavyo Mzize akaongeza ile thamani zaidi ya hii ambayo iko sasa, kama ambavyo ilivyokuwa msimu uliomalizika. Msimu uliomalizika Mzize dau ambazo zilimfuata hazikufika kwenye hii thamani ambayo iko sasa, na pengine thamani ambayo iko sasa, pengine atakapo na namna ambavyo unaiona thamani kukua zaidi ya hii, na pengine Young Africans ndo wanaliona hilo na kusema tunatamani kumpa thamani mchezaji.
Kwanza tuwapongeze Yanga kwa kuweza kumthaminisha mchezaji vile. Ukichukua miaka mitano, sio mingi, mitano tu, ukamwambia ukasikia Yanga au Simba anasema mchezaji huyu ana thamani ya dola milioni 1, kila mtu angecheka.
Huwa watu wanabeza hivi.
Wanacheka, wanabeza, wanawezekani. Leo Yanga ameweza. It's a statement. Mpira wetu ndo unaenda hivyo. Ndo unaenda hivyo. Na dili likifanikiwa hata tu kwa dola milioni 1, bilioni 2 na milioni 600 za Kitanzania, Mzize atakuwa ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza ghali kusajiliwa kutoka ligi ya Tanzania akiwa mzawa kwenda ligi ya nje huko atapokuwa anaenda. Umeelewa? Ukitoa mzawa bado kwenye historia atabaki ni yeye tu, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa dola milioni 1.
Alikuwa kina Miquissone, lakini
Haikufika.
thamani ya
Yes, haikufika. Miquissone, the likes of Fiston mwenyewe, Aziz Ki hivi karibuni, Benjamin Tanim kutoka IF kwenda Colwell City England, sio umeelewa? Kwa hiyo ipo hivyo. Azam na wenyewe pia tuwapongeze kwenye mikataba, ni role model wa hizi club hata kama ni kubwa, wameizidi Azam. Azam leo anakuambia Faisal akitaka kuvunja mkataba wake mwenyewe aweke dola 500,000 kule.
Aweke mwenyewe kwanza.
Aweke kule bilioni 1.2 na ushe. Faisal ana thamani hiyo sasa. Ndio kikwazo cha Simba. Na Yanga wao wakawaambia Azam, kimuuza tu Simba bilioni 1 mtupe sisi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kupitia Azam, Yanga, kwa Simba sijasikia scenario yao ya easy transfer ya mchezaji anamthaminisha bei ghali mzawa. Ila Yanga wana mifano mingi ya mchezaji ambao wanamthaminisha kwa bei ya juu. Umeelewa? Inawezekana mwanzoni Azam wakati wana sign lengo lao zuri tu kwamba sisi hatuna mpango wa kumuuza, atatusaidia Azam. Lakini situation imekuja na wana wasiwasi kwa sababu mkataba unajieleza kama Faisal anataka kutuvunja aweke mzigo. Manake na akivunja Yanga hapati hela kwa sababu sio makubaliano yao ni kwamba akiuzwa. Kwa na wenyewe wana akili yao. Kwa nadhani sisi ambao tunapenda kupopoa hizi timu Simba, Yanga wanavyofanya mablanda yao, kuna sehemu nzuri tunaweza tukachukua mifano tukawaelekeza na tukawasifia waelekee huko. Na utajikuta tu wenyewe watajikuta vitu vidogo vidogo vya kizamani wanaachana navyo. Wanakimbilia kule kwenye vitu vizuri vya mpira. Kwa hiyo nadhani huko ndo tunaweza tukaelekea, na si tena kuwaambia kuhusu sijui nani kapita mlango usiotakiwa, tukae tujadili mada kama hiyo saa nzima, nusu saa yote, wakati inajulikana tu hajapita hapa. Hoja ya msingi ni ushirikina, anaogopa. Kanuni ya bodi ya ligi imeweka wazi adhabu, mchezo umeisha.
Hii hapa.
Kuna uchambuzi hapo.
Abisai, tusubiri tu tuone wapi panavuja. Mvua inyeshe tuone wapi panavuja kwa kile ambacho kinaendelea.
Kwa kuwa Simba wachezaji wametoka toka na wengine ni wengi, nakosa maneno ya kusema Simba naionaje, na ni mpaka niione Simba icheze nipate picha. Lakini kutokana na ukweli kwamba Yanga haijabomoka, alafu wameongeza wachezaji wengi wazuri, ni rahisi kusema kwamba huenda wanatengeneza bomu kutokana na quality niliyoiona inaingiza na wale ambao wamebaki. Sawa. Kwa mimi tathmini yangu, Yanga inaweza kafanya lineup ya timu bila wachezaji wapya na timu ikawa tishio vile vile.
Kwa kile kilichoonekana msimu huu.
Yes, Diarra kipa, Mwenda, Boka, Baka Job, Abuya, Mudathiri. Umeelewa? Pacome number 10, Mzize right, Maxi kushoto.